Mtazamaji wa Jugo Media kwenye kipindi chetu cha Swalimoja, na siku ya leo nataka ni bado tupo kwenye kipindi cha Kwaresma, na nataka niwachanganye watu kidogo kwamba rangi gani ambazo zinatumika kwenye kupamba kipindi cha Kwaresma. Je, mimi nataka niwachanganye na rangi mbili ambazo ni nyeusi na kijivu, lakini najua wataingia kwenye mtego wangu. Rangi ambayo inatumika kipindi cha Kwaresma sio nyeusi wala sio kijivu, lakini ni rangi ya zambarau. Je, watu wataweza kujua ni rangi gani ambayo inatumika kipindi cha Kwaresma? Hii ni Jugo Media na mimi ni Ben Kiko. Ushawahi kusikia kuna kipindi cha Kwaresma? Ushawahi kusikia?
Naam.
Sasa nataka nijue kile kipindi kuanzia Jumatano ya Majivu na kuendelea ndo Kwaresma, si ndio? Hivi kile kipindi kanisani wanatumia kupamba rangi ya kijivu au rangi nyeusi kwenye kipindi cha Kwaresma kuanzia Jumatano ya Majivu na kuendelea? Hivi ushawahi kusikia kuhusu Kwaresma?
Nimesikia.
Ushawahi kusikia na unajua Kwaresma?
Nishasikia, najua.
Unajua kabisa Kwaresma.
Mm.
Sasa mimi nataka nijue kile kipindi cha Kwaresma kuanzia Jumatano ya Majivu na kuendelea ndo Kwaresma, si ndio?
Ndio.
Hivi wanapambaga kwa kutumia rangi nyeusi au ya kijivu kuanzia kwa Jumatano ya Majivu na kuendelea mpaka Kwaresma?
Wanapamba wapi?
Kanisani labda
Ah,
nyeusi sana kwa sababu ni maombolezo au ni kijivu kwa sababu ya ile majivu ambayo tunajipaka?
nadhani zote.
Zote mbili.
Mhm.
Kuna muda wanapamba kwa nyeusi kwa sababu ni
Si. Mapambo moja.
kijivu na nyeusi.
Yeah.
Kwa hiyo wanapamba nyeusi na kijivu.
Ndio.
Okay. Waambie neno moja kipindi hiki cha Kwaresma.
Waache dhambi, wamrudie Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kila kitu.
Mimi nataka nijue kipindi cha Kwaresma kuanzia Jumatano ya Majivu na kuendelea ndo Kwaresma, yes ndio?
Eh.
Kile kipindi wanapamba kwa kutumia rangi ya kijivu au rangi nyeusi?
Mi ninavyojua wanapamba kutumia rangi nyeusi na nyekundu.
Nyeusi na nyekundu. Nataka nijue watu wanatumia rangi gani kupamba kwenye makanisa na wale mapadri wanavaa rangi gani, nyeusi au rangi ya kijivu? Maana unajua inaanzia pale Jumatano ya Majivu na kuendelea. Sasa nataka nijue wanavaga nyeusi au kijivu?
Mimi najua tu Jumatano ya majivu, sijui ni Jumatano, sijui najuaga tu inakuwa ni siku ya majivu. Rangi kuvaa sijui.
Kijivu. Inawezekana ikawa ni kijivu kwa sababu wanapakwa majivu.
Sijui ila inawezekana.
Inaweza ikawa kijivu.
Mm.
Na pia ile siku iko kipindi wanaweza pia wakavaa nyeusi kwa sababu wanaomboleza Yesu amekufa. Kuomboleza sasa watu wanavaa nguo nyeusi. Sasa kama msiba.
Ah,
Wanavaa nyeusi pale.
inawezekana pia.
Okay, sasa hebu wape neno moja watu ambao wanaingia kwenye mfumo wa iko kipindi cha Kwaresma.
Niwape neno moja.
Kama unashauri
Wafunge.
wafunge.
Mm.
Okay, sawa, nitakwenda kuambia kitu kimoja. Najua haya yote ni masuala ya kiimani, si ndio? Okay, nataka niseme kitu kimoja. Kusoma katika kitabu cha Yohana 16 kama sijakosea, inasema ya kwamba mpaka umenivaporate ghafla. Okay, unasema hivi: kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila mtu amwaminie asipotee bali wa milele. Nikimaanisha kwamba kwa nini Yesu alikufa kwa ajili yetu sisi wenye dhambi, si ndio? Alizaliwa, alikuja kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo yatupasa tuache yale mambo mabaya, tumrudie yeye, maana siku zimekaribia, siku mbaya ambazo tunamhitaji Mungu kweli kweli. Kwa hiyo naweza kusema kwamba watu wote katika dini ya imani ya Kikristo watambue ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili yetu sisi, na akasema sisi tunatakiwa kufanyika kuwa wanawake. Kwa hiyo ni hivyo tunaweza kusema.
Wape neno moja waumini ambao wanakuangalia.
Amani tu Wanakatoliki wote na Wakristo wote. Hii ni kwa Wakristo, maana tunaanza kwa Kwaresma siku 40 zote, kwa wale ambao watawiwa kufunga, na kwa Mkatoliki yoyote unatakiwa ufunge jamani, kwa ajili ya kukaribisha nafsi yako, roho yako, mwili wote, kumkabidhi Mungu wako hiyo siku ya Kwaresma. Kwa hiyo tunawakaribisha kuungana pamoja hiyo siku, twende makanisani hiyo Kwaresma, tukapake majivu. Kama sisi ni watu ambao tulipakwa majivu, basi jua ulimwenguni kuna siku tutarudi.
Mfungo wa Kwaresma, una neno gani la kuambia waumini ambao wanakuangalia sasa hivi?
Sina mengine, naweza nikawaambia tunawatakia mfungo mwema. Ni muda ambao tunapaswa kujitakasa. Najua sisi sio wakamilifu, hakuna ambaye amekamilika.
Kwa hiyo tunajitakasa, tunamwomba Mungu atusaidie katika mambo yetu ambayo tunataka kuyafanikisha, kwa sababu sisi tuna mpango tunaopeleka kwa Mungu, Mungu anafanikisha yale ambayo yanaona ni sahihi kwa wakati.